Nasi ambao tumekusanyika hapa, utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, ee Bwana. Tunakuomba Mungu Mwenyezi, uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, ee Bwana. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, sisi wanadamu ni viumbe dhaifu, kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunakuomba utujalie faraja yako katika kipindi hiki kigumu, utujalie amani katika mioyo yetu, na hasa uwabariki ndugu jamaa na marafiki na wote wanaohuzunika na msiba huu, na tunakuomba uweze kumjalia huyu mpendwa wetu pumziko la milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kweli ni jambo la kusikitisha sana, lakini naomba tujipe moyo, kumbuka sote tuko safari moja, mwenzetu katutangulia kama alivyosema padri. Sisi kama chuo tumepokea taarifa za kifo hiki cha Marcus kwa masikitiko makubwa, na hasa ukizingatia jinsi mazingira ya kifo chake na pia kumpoteza mwanafunzi wetu ambaye tumekuwa naye kwa miaka 3 hapa chuoni. Tunatambua kwamba hili ni pigo kwa familia, kwa chuo na taifa kwa ujumla. Sasa inapotokea msiba kama huu ambapo mwanafunzi amekutwa amefariki chumbani kwake, taratibu za kiuchunguzi kawaida huwa zinafanyika, na kwa bahati nzuri sisi kama mnavyojua ni chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, lakini vile vile na kushirikiana na vyombo vingine na taasisi husika. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumamosi uchunguzi ulifanyika na mpaka jana siku ya Jumapili kwa vyombo mbalimbali, lakini na madaktari wetu mabingwa katika hospitali, katika chuo chetu na hospitali ya taifa Muhimbili. Niseme tu kwa kifupi kwamba bado uchunguzi unaendelea, lakini viashiria vya awali ambavyo vimefanyika katika kuchunguza, kuangalia mwili wa Marcus na kuchukua vipimo vya awali vilivyofanyika, inaonekana Marcus alifariki akiwa amelala chumbani kwake, na viashiria vya awali vinaonyesha alifariki kwa ajili ya kukosa hewa, kwa kitaalamu inaitwa asphyxia, na hii kwa vipimo vya awali inaonyesha ilitokana na kucheua chakula na hivyo chakula kuingia katika mfumo wake wa hewa ambao tunaita aspiration. Lakini niseme kwamba vipimo vimechukuliwa, bado vinafanyiwa kazi, vingine vimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunaomba kwamba taarifa kamili ya sababu ya kifo cha Marcus zitatolewa baada ya uchunguzi wa vipimo hivi kufanyiwa kazi. Sasa baada ya kutoa salamu hizi, naomba niwatakie safari njema familia ya marehemu, wanafunzi, wafanyakazi na wote watakaosafiri kwenda kulaza mwili wa marehemu Marcus kwenye nyumba yake ya milele. Sisi kama chuo tumekuwa pamoja na familia ya marehemu toka msiba huu ulipotokea siku ya tulipoambiwa siku ya Jumamosi, na tutaendelea kuwa pamoja nanyi mpaka tutakapomaliza shughuli zote za mazishi.
Asante sana mwakilishi wa familia kwa salamu hizo, na kwa niaba ya chuo na wanachuo wote tunapenda kutoa pole zetu kwenu kwa msiba huo. Sasa kabla hatujaanza, wakati watu wanaohusika katika kutayarisha mwili wa marehemu kwa ajili ya kuaga wanakuja hapa mbele na kutayarisha, naomba nitoe utaratibu mfupi wa jinsi ambavyo tutaaga. Tutaanza na wale waliokuwa nje. Sasa mwili wa marehemu uko tayari kwa kuaga. Naomba tuanze kama tulivyosema hapo mwanzo, tutaanza na walioko nje, wataingia hapa, wataaga, alafu watatokea katika lecture hall 4, mlango huu wa lecture 404 na kutoka kwa nje. Walioko nje wataanza, wakimaliza Watakuja walioko hapo ndani, na mwisho itakuwa ni darasa la BPharm 3 alafu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.